Katika juhudi za serikali za kuhamasisha na kushirikiana na nchi pamoja na asasi mbalimbali katika kudumisha amani na utekelezaji wa malengo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi mkuu huu unaoendelea sasa, ilani ya 2015 2020 na hii ilani mpya 2020-2025, tunapoanadi wagombea wetu kwa na chama chetu, basi hapana shaka tunazungumzia swala la amani, umoja na mshikamano.
Alhaji Dr. Shein ameyasema hayo katika uzinduzi wa kongamano la amani kitaifa lililofanyika katika ukumbi wa Dr. Ali Mohamed Shein uliopo Tunguu, mkoa wa Kusini Unguja. Katika hatua nyingine, Rais Dr. Shein amewakumbusha wananchi umuhimu wa kutafakari na kuepuka makosa ya kuwachagua viongozi wasio na dhamira ya kuendeleza umoja na mshikamano wa Wazanzibari.
Tulitumia kongamano hili kwa kutafakari ni viongozi gani hao wanaotufaa watakotuvusha kwa salama na amani katika kipindi hiki kijacho cha miaka 5 ya uongozi wa nchi yetu. Tuwachague viongozi tunaowaamini watakaweza kuulinda urithi wetu na utamaduni wetu, urithi na utamaduni wa kuvumiliana, kupendana na kushirikiana bila ya kujali dini, makabila na tofauti zetu.
Mapema, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amewataka Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla kuienzi amani iliyopo.
Nawaomba Wazanzibari na Watanzania kwa jumla kuienzi na kuitunza amani hii ambayo ni neema kubwa tulijaliwa na Mwenyezi Mungu.
Nao wagombea wa urais wa Zanzibar kupitia vyama tofauti, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kupitia Chama cha Mapinduzi, Hamad Rashid Mohamed kupitia chama cha ADC na Juma Ali Khatib kupitia chama cha ADA-TEDEA wakatoa salamu zao katika kongamano hilo.
Amani inaletwa na utulivu wa watu wake, hailetwi na wingi wa askari nchi iliyokuwa nao. Sisi hapa Tanzania tumepata bahati kubwa ya kuwa na wananchi watulivu ambao wameweza kuijenga amani na kuidumisha. Ni wajibu wetu sote kama wananchi kuhakikisha inaendelea.
Sote kwa pamoja tuungane, tusimame pamoja, tupambane na watu ambao watatuvurugia amani ya nchi yetu kwa sababu ya madaraka. Anayetoa nafasi ya uongozi ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Tuijadili kwa undani jinsi ya kuitunza amani yetu tulionayo hivi sasa, ambayo iliasisiwa na viongozi wetu waliotutangulia hapo mwanzo. Kwa hiyo amani ya nchi yetu tuijadili kwa undani na kuithamini kama tunavyothamini mboni ya macho yetu au moyo wetu.
Nao waandaaji wa kongamano hilo wakatoa shukurani zao kwa vyama vya siasa vilivyohudhuria pamoja na wananchi.
Tuliwaalika viongozi wengi sana wa vyama vya siasa ambao walikuwa tuwe nao hapa, lakini waliokuwepo nafikiri tumewaona na tunawashukuru kwa nasaha zao na hotuba zao. Wote wamezungumzia amani.
Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi akasoma dua ya ufunguzi katika kongamano hilo.
Ya Rabbi, tunakushukuru kwa kutujalia ndani ya nchi yetu hii tukafunikwa na neema ya imani ya dini zote na pia neema ya utulivu na amani.
Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.